Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Haya, inshallah mimi sizungumzi tena. Sawa, sema njia yote imekuwa ina mashimo utapita. Masha Allah. Waislamu, kuna umuhimu sana sisi ule ukweli wa mambo kujifunza ndoa. Ni kweli si kweli? Wallahi alazim. Na tuna tabia ujabari kujiamini kana kwamba mimi naweza, lakini si kweli. Lakini ukweli wa mambo, ndoa hatuijui. Na Sheikh Suleiman, hata baadhi ya maduati walinganiaji wa ndoa nia yao ni nzuri, lakini pia wanaweza wakakusababisha usipate ndoa nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya nasaha wewe umeumia. Kitaalamu wanasema mwanaume haoi mwanamke kwa kigezo kimoja, na nasi ya Qur'ani inasema fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Lakini mashekhe wanasema, shekhe, usitizame uzuri, usitizame nini, wewe tizama dini. Kweli si kweli? Sasa taarifa yake, kila mmoja kuna vitu anataka. Kuna mtu anataka mwanamke mnene, yani mwembamba, hamuelewi kabisa. Huyu mwanamke huyu ukiingia ndani, ukiingia sebuleni unamuona, ukiingia chooni mara nyingine unamuona, ukienda kulala unamuona, ukijifunika pia haitoshi, anaingia kwenye shuka unamuona, kila wakati ni kioo chako unamuona. Sasa wewe ukapewa nasaha, ukatizama dini tu, ukaenda kumchukua mwanamke mwembamba kama moja, dini yako lazima iharibike. Kweli umeoa, huwezi kupata utulivu, kwa sababu ukienda kazini, ukienda shuleni, njiani unakutana na mwanamke mnene ambaye ndio unachopenda hicho. Na imani uliokuwa nayo, Allah sema kulli mu'minina yaghudhu min absari, muinamishe macho, wewe huinamishi, unatizama. Na pengine ulikuwa unaenda huku ukaunganisha safari, wewe dada, dada na mke unaye. Hiki ndio chanzo cha watu kuzini nje. Mwingine hana mpango kabisa na mwanamke mweusi, anataka mwanamke mweupe. Sasa wewe jitahidi, yule mwenye dini yake na ule weusi, mtafute kwanza mweupe afu mwenye dini. Kwa sababu ukimchukua mweusi, kila akipita mweupe huna utulivu, roho yako inapiga pa. Ndio maana Sheikh Abdurrahman Babie Kilwasha asema watu wenye mathna hawa wana tabu, mkweli wana tabu. Lakini Babie Kilwasha, mimi nimeingia hapo sasa kwa sababu mwingine ataka kuchanganya mfupi, mweupe, mweusi. Sasa umekuta damu ya Mtume Muhammad, utaacha, na ndio ugonjwa wa mashehe, ikabidi niingie hapa. Hizi nasaha nyingi zinatuambia tusitizame uzuri. Ni kweli si kweli? Na nikisema maneno hayo kuna watu wanaguswa. Mkewe alokuwa naye ndani hajamridhia. Na nguzo za ndoa ni mbili, upendo na huruma. Mwisho ile nguzo ya upendo inavunjika, inabakia ya huruma, kwamba mimi namuonea huruma. Umeona, siwezi kumwacha lakini simpendi. Ndio maana yale aliyosema Babie Sheghele, anapeleka huduma lakini mambo mengine yanaitamma, hayapatikani. So hampendi, lakini huduma anampelekea. Ndo nguzo ile ya mapenzi imekatika. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili nikupe taarifa fupi katika ile mambo tuliyotaja katika hutuba la pili, wanaita care. Ile care wanasema ni kumjali. Kumjali mwanamke kupo kama ifuatavyo, na hapa ndo tulipokosea. Wanasema kuhudumikia na kupenda, hivi ni vitu viwili tofauti. Wanaume wengi tunahudumikia, tunajua tunapenda. Na mtu wewe unampenda mke, unampenda, namnunulia hiki hiki, wewe unahudumikia. Kwa sababu mara nyingine unaweza ukamtia mwanamke ujauzito, akaenda ustawi wa jamii, ukaambia upeleke pesa pale mpaka mtoto anazaliwa. Kwani ukienda kulipia pale ndo unapenda? Ile ni out of love, unatoa bila kupenda. Sasa wanaume wengi utamkuta mkeo analalamika, asema mume wangu anipendi. Wewe unasema mimi sikupendi vipi? Nimekujengea nyumba, nimekununulia usafiri. Wewe unadumikia, wewe upendi.
Kumpenda miongoni mwao mbali ya kumpa muda ni huku kumjali. Kumjali kwenyewe kunakuwa kama ifuatavyo. Unaweza ukamshikashika kidogo, kumdekeza mkeo. Wanasema mwanamke yuko tayari kudeka, lakini huyo kumdekeza yuko wapi sasa? Ukimuuliza vipi unajisikia homa, okay, ukaenda kumnunulia dawa, kunywa hizi dawa, alafu baadaye ukaenda kazini tu ukapiga simu, alo mke wangu umekunywa dawa, naomba unywe hizo dawa. Wewe utaona kitendo kidogo kile, atapiga simu mpaka kwao, baba fulani kaniuliza umekunywa dawa. Umnunulie pengine nguo ya ndani chupi ya shilingi 2000 tu, lakini umeleta wewe, ile inapigwa picha anapeleka mpaka kwa dada zake, baba fulani kanipeleka, unaona kanitumia. Yaani mwanamke ataka akitoka nje kwanza aulizwe huyo nani, aseme ni baba fulani, alafu aulizwe hii sketi nyekundu umenunuliwa na nani? Mume wangu ndo kanunulia. Mpaka yule anayemuuliza anaona husda. Alikuwepo mama ana umri wa miaka 63 Kenya. Huyu mama ana watoto wake wako nje, wote ni matajiri, huyu brigedia wa jeshi, huyu ni, lakini yule mama akaja kuolewa na mtoto wa miaka 23. Umeelewa sawa sawa? Watoto wote wakasema hichi kiama, hichi kiama kweli kweli hiki. Cha mwanzo kumuuliza akamwambia, we mama umekosa nini? Baba kaacha urithi wa nguvu, sisi kila saa tunakutumia pesa, unatembelea gari, umekosa nini? Na wanaume ndio wanavyouliza hivyo. Yule mama akasema, mimi nilichokosa upendo. Kila kitu nacho, lakini mimi nataka mtu wa kunipenda, nataka mtu nikirudi kazini angalau aniulize saa hizi umechelewa wapi. Namtaka mtu huyo. Sasa amekosekana, kamepatikana aka kababa kenu kadogo kadogo haka kananipenda. Nikaja kugundua mambo mengi katika ndoa hatuyawezi, hatuyajui kabisa. Sasa kwa ajili hiyo niulize swali dogo tu, na hii ni bahati kwa Mtambani. Mnasemaje kuhusiana na Babi Kilwasha? Mnasemaje? Anatisha hatishi? Jamani, anatisha hatishi? Haya anayojua wewe unayajua? Mnasemaje kuhusiana na mwalimu? Usiseme Dimoso, sema mwalimu Dimoso, maana ni mwalimu. Anatisha hatishi? Sijui na mimi nijifagilie. Na mimi nimo simo. Mshawahi kuona mechi ikachezwa na mtu mmoja? Eh? Mmoja mwenye hekima sema, idhal mar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Watu itakiwa wakae na kufikiria. Mimi nimefikiria jambo adhim sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam au kwa nchi ya Dar es Salaam. Mashallah, nikaona katika fani za ndoa, kwa sababu mapenzi ni kitu kinachorani dunia, hakuna mtu ambaye anaweza akakikosa, na ndoa hazina raha, magomvi ya hali ya juu kweli kweli. Juzi nimesuluhisha jambo zito. Kuna mama mmoja kasababisha mtoto wake kampiga babake. Yaani mzee kapigwa mitama kweli kweli, kachukua arabi kasema naenda kumfunga. Familia haina amani, chanzo ni ndoa tu basi khalas. Basi nikamtizama Sheikh Dimoso, nikamtizama Sheikh Abdurrahmani, nikajitazama na mimi mwenyewe na Alhabibi Sheikh Kipozeo. Aitwa mzee wa nini vile? Sheikh Dimoso asema mzee wa mzigo. Tabii tumpige faini Sheikh Kipozeo, katuangusha leo, lakini anaweza kama amepata dharura. Sasa hii timu hii ya sisi mlotuona hapa, Sheikh Abdurrahmani kanipa fikra na mimi nikampa Sheikh Dimoso fikra, tukaona ipo haja sana kwanza Waislamu wafanyia suluhu hilo la mwanzo. La pili, kufungua kituo maalum, shule maalum kwa sababu ya elimu ya ndoa. So hawa watu wanaweza. Na mimi nasemaga na maneno yangu, ndoa za sasa hivi ni ndoa za mwendo kasi. Yaani ukiona ile mwendo kasi inaochimbwa ile, pia kuna mwendo kasi wa ndoa, na ndoa za sasa hivi zina uchanga mwingi. Nikisema uchanga sio kwamba wameoana vitoto vidogo, inawezekana ni wazee wa miaka 90 lakini ndoa yao ina utoto mwingi. Wameingia katika ndoa wamekomaa kimwili lakini hawajakomaa kihisia. Wanaachana watu mpaka watu wazima. Sipendi kusema mengi, lakini juzi nimemsuluhisha bibi na babu.
Yaani zilikuwa zinadondoka ngumi kweli kweli. Babu mwenyewe atetemeka miguu. Mwache aje, nakwambia mwache aje. Ambia si mshafika kwangu. Wallahi lazimu. Mpaka nikanajiambia sasa wewe Osmani ukichukua ule umri wa babu wewe unaingia mara ngapi mpaka unasuluhisha? Hawajamaliza wakuja pale vita vinaanza. Nakwambia she mwache aje, nakwambia. Na yule bibi ambia nisogelee sasa nikuambie. Nikamwambia bibi basi wewe ukishasukumwa tu hivi ushakufa. Hebu joeni mkae kidogo. Wallahi walipoondoka wanakumbatiana. Wanakumbatiana. Ambia sijui tuko wawili hakuna watatu, tunagombana usiku mzima, unaambia hatuna hata nguvu, tunapigana, afu tunapumzika, tunahema kwanza, ngoja tuheme kwanza. Wameniombea dua. Sasa hivi sasa tunaanza kituo, tuanzie hapa Buguruni. Ukifika pale Buguruni, inshallah shule hiyo inafunguliwa anytime ukija. Sheikh Abdurrahmani atakutibu vizuri sana na Sheikh Dimoso atakutibu vizuri. Nipo. Na kama kuna nihiriju, kuna bingwa mwingine, basi utamkuta. Kwa hiyo njoo na mkeo, njoo mwenyewe, wewe unataka kuoa, usijali. Jambo hili litakuwa ni zuri kabisa na litakuwa lina uzuri, lina usahali. Lengo kubwa kabisa mardhati Rabbi, ni kutafuta radhi za Allah, kwa sababu mimi nimeenda, mnavyoniona na kameramani, mara nyingine anakujaga kamera karibia 10. Mimi niliitwa pale Msimbazi Center pale kanisani, nimeitwa na Wakristo na nimeitwa sehemu nyingi sana. Dada wa Kikristo kaja kwanza kauliza, sasa shekhe yule atanielewa? Siku hiyo akapiga kitu hijabu, nikajua Muislamu. Alipokuja dada yule kwanza akajisahau, ambaye tumsifu Yesu Kristo, nikamwambia milele amina. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Akanambia shekhe, samahani, mimi ni Mkristo, lakini sasa nimeamua kufungua kituo. Nimeona haya maneno unayoyazungumza yatatusaidia, utufungulie, utupe angalau ule mwongozo, tuendeshe vipi kesi za ndoa na kesi za kijamii na vipi na vipi na vipi, na hata watu kuhitaji wachumba. Mimi katika hilo nikasema lazima nikafike hii idea moja kubwa. Yaani yule dada wamefungua ile habari kwa kuona tu mawaidha ya sisi Waislamu. Kweli nilivyoenda pahala pamepangwa kweli kweli, wote hawa shekhe nilienda nao. Unaona, unakuta hivi unakuta hivi, lakini mazingira yao yalikuwa si mazuri ya kurekodi. Baadaye nikawaambia tutafanya vipindi, lakini msivae mini sketi, mfunike vichwa vyenu. Sasa hivi Waislamu wataleta tabu sasa hivi wakimwona shekhe yuko sehemu kama hii, alafu mnaongelea jambo la ndoa, hao mnaongelea watajifunza nini? Nyinyi wenyewe mmevaa nusu uchi. Wakabadilika kweli, na ni kukosa time, lakini huwa tunaendaga tunawanyoosha. Sasa baada ya hapo nikagundua, ndugu zangu wa Kiislamu, watu kibao wanakwenda wanapata sijui mchumba sijui nani sijui nani. Mimi sijai kufungua kituo hicho hata mara moja. Nimerusha vipindi viwili katika online yangu nyumbani. Sheikh Suleimani ilifikia stage na wachumba wanawake wazuri wazuri kweli kweli, karibia 80 na kitu, mpaka mimi naona aibu. Waislamu waambia tu tutaoa. Kuna misikiti nafanya darsa Kiwalani iko 7, kila wiki msikiti mmoja. Kila nikimaliza darsa yangu nasimama, Waislamu nani na nani yuko tayari kwa ajili ya Allah kuoa? Mimi, mimi, mimi. Kabila gani? Nikamwambia Mwarabu. Mimi na mimi na mimi na mimi. Na wewe kabila gani? Alafu wanapotea. Baadaye nikawaletea mwanamke mzuri mzuri kweli kweli, wakamkataa, na sasa hivi mpaka sasa hivi yupo. Naomba mtu atokee tayari kwa ajili ya kumhifadhi dada huyu.
Takbir.
Takuwa tayari inshallah. Dada huyu sifa zake, amesoma Kiarabu. Dada huyu sifa zake ni mcha Mungu kwa mambo ya nje. Dada huyu sifa zake anagonga Kiingereza hatari. Dada huyu sifa zake ni mwalimu. Lakini la mwisho sifa yake ana miaka 58. Hao ndio Waislamu imamu hawataki, wanatabu Waislamu. Sasa naomba nimalize Waislamu. Mpo tayari kumuhifadhi? Yupo. Mpo tayari? Hii ndio tabu ya Waislamu. Mpo tayari? Si suna.
Mmoja aliniradi akaniambia, Shekhe, sunna sio kwa wazee tu, hata wadogo sunna bwana. Ngoja niseme. Sasa Waislamu, ingieni Othman Michael Online kwa sasa hivi, mtapata namba zetu nyingi. Mkija pale mtakutana na Babie Kilwasha, mtakutana na Mwalimu Dimoso insha Allah. Taratibu ni nzuri kweli kweli. Buguruni Rozana pale. Wewe ukifika Rozana piga simu. Sijapokea mimi, hajapokea shekhe yoyote aliyokupokelea. Mwambie mimi hivi sasa niko Rozana, njoo nipokee. Inshallah utapata ilaji kubwa sana ya ndoa. Utapata nafuu moja kubwa sana ya ndoa. Baada ya kuyasema haya, kwanza hii ndio shabaha ya kuja kuswali kwetu Ijumaa, na hivi sasa tunaenda kufanya uzinduzi rasmi wa jambo hilo. Mwenyezi Mungu asalimishe ndoa zetu inshallah. Najua ninavyosema hivi kuna watu sijui niondoke nao kabisa, kweli si kweli? Siongezi tena neno la mwisho. Alikuja shekhe msikitini akasema kila yule ambaye hana matatizo na mke wake akae, lakini mwenye matatizo na mke wake embu asimame. Ulisimama msikiti mzima mpaka imamu alisimama, lakini mmoja hajasimama. Akamwambia, mabruku, wewe una ndoa nzuri, hebu tuambie unapata raha kiasi? Ambia hakuna raha wala nini hapa, mimi nimepigwa mpaka mguu umevunjwa, ndio maana nimeshindwa kusema.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala ash-sha'ir: inna an-nisaa ar-rayahin khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma ar-rayahin. Wanawake ni mawaridi, tumeumbiwa sisi wanaume, na kila mmoja ataka kulinusa waridi. Ndivyo sivyo? Jamani, nauliza nyinyi Waislamu wenzangu, ndivyo sivyo? Ukiwa na waridi utalinusa au hutolinusa? Mara moja, mara moja. Ni kama vile asali. Asali ukiiramba utairamba mara moja, utakaa kidogo ajifanya kwenye laptop kidogo waramba. Ndio wanawake walivyo. Sasa kwanza mimi na dakika kama 3 tu 4, nataka kuuliza swali. Atakayejibu hili swali, na achagua watu wawili hapa, wampe nini? Anayejibu swali anapewa nini akijibu vizuri? Hapa nini? Aidha Sheikh Othman Maalim ampe zawadi na itaja, ampe 10,000, au imamu atakayejibu swali hili apewe 10,000. Ni kiumbe gani aliyeumbwa ndani ya pepo? Ni kiumbe gani aliyeumbwa ndani ya pepo kwa thamani yake na uzuri wake na raha zake na mambo yake? Ni nani huyo aliyeumbwa ndani ya pepo? Pepo ambayo ukiitaja kila mmoja, nyote mliokuja kuswali hapa wataka pepo, mpaka majini wataka pepo. Ni nani aliyeumbwa ndani ya pepo? Anyoshe kidole. Hii inatoa ofa kwa wanafunzi hawa. Ngoja niwapendele hawa wanafunzi hawa. Ni kiumbe gani aliyeumbwa ndani ya pepo? Huyu ndo alionyosha kwanza hapa, mmemwona. Simama, njoo hapa, njoo. Taja jina lako kwanza tukujue.
Jina langu ni Ayman Rajab.
Na jawabu
Kiumbe huyo ni mwanamke.
ni mwanamke. Jina lake nani?
Hawa.
Jamani, amepata amekosa? Amepata amekosa? Zawadi asipewe 10,000 tu, apewe na zaidi, ambaye atampa ampe na zaidi. Huyo ni sahihi kabisa. Wewe mwanaume uliumbwa kwenye pepo wewe. Thamani ya mwanamke, mwanamume kwa sababu alikuwa hangaika vitu vilivyokuwa peponi, aona hamna lolote, hangaika tu, akaumbiwa kitu chengine ndani ya pepo. Nani? Mwanamke.
Mwanamke huyu ndiye ambaye amezungumzwa na shekhe wangu hapa, atoa chozi, chozi la mwanamke. Kila kitu kina sababu yake katika kanuni za dunia. Allah alivyoumba kila kitu kakiumba kina sababu yake. Hili chozi la mwanamke, nani anayelitoa chozi la mwanamke? Nani? Nataka mnijibu wote kwa pamoja. Anayelitoa chozi la mwanamke, mwanamke anahangaika, analia, akenda huku analia, akenda kule analia, yuko nyumbani peke yake, umemwacha analia, amekaa nyumbani, kashakupikia kila kitu, anasubiri uje ule tena akulishe, lakini analia kwanza. Nani ambaye anasababisha mwanamke alie? Nani? Jibuni nyinyi. Mwana nani? Sasa mimi sema siongei sana, maneno yangu mkiyataka sana mtanifuata huko, mtakuja kujua ni wapi. Sasa mimi nasema maneno haya kwa sababu anayemliza mwanamke ni mwanaume, ndo nafuata msemo wangu ule ule ambao ni kauli mbiu yangu mpaka mwaka utamalizika huu. Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Imekaaje hiyo? Ni kweli ni uongo? Jamani, mnaogopa nini? Wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Umsemo uko sahihi au ovyo ovyo? Kwa hiyo wanaume mwatakiwa muweje? Muweje wanaume? Ngoja nizungumze uovyo uovyo. Kwa sasa nimekubali nyinyi wenyewe mko ovyo. Nizungumze ovyo ovyo mmoja tu musikia. Katika kuzunguka zunguka kwangu, Sheikh Dimoso nisikize vizuri bwana. Yuko wapi Musa? Au naam. Kuna mkoa mmoja na uhifadhi. Da, hawa wanawake wapata shida hawa wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufa, amekaribia kufa, akasema haya maneno, hadithi sahihi kabisa. Asema mimi naondoka, lakini ambao wananipa dhiki mimi naondoka, lakini wananitia dhiki kwenye moyo wangu ni mwanamke na mtoto yatima. Na ni kweli wanachokikuta wanawake na watoto mayatima, Allah ndo anayejua. Nimeenda mkoa mmoja, nimetoa muhadhara, nimemaliza, naulizwa maswali. Mwanamke anauliza swali, lakini kabla ya kuuliza swali alikita kilio kwanza. Naambia mama, uliza usilie. Lakini kilichomfanya alie nini? Huzuni na anavyofanyiwa na mumewe, hasa hawa watu wa mathna na thulatha hawa, Shekhe nisamee, na rubaa hawa. Kwa wao wakifashion fashion, mwenzangu wameoa na mimi na wao watu washindana, nimeoa na nyi wanaume mna tabu nyinyi, lakini Mungu yupo. Wallahi, mfano mchezo ndoa zinaenda kuwachoma. Wanawake na kwa sababu ya sisi kwenda kuchoma. Na ndiyo maana Mtume asema mtu akilea watoto wa kike watatu vizuri, akawafundisha dini vizuri, akawaozesha, akawa ametulia, ana pepo. Wawili vile vile, akauliza yeye mmoja, hata mmoja, mtoto wa kike mmoja ukamlea vizuri, ukamweka vizuri, akawa yuko vizuri, malipo yako wewe ni pepo. Sio mtoto la kiume. Sasa mtoto analia, yule binti anauliza swali. Asema babie, mimi na mume wangu sisi tuko wawili, mume wangu kaoa mathna, zamu ni yangu mimi, katoka leo kwa mfano, leo ndio kashamaliza, kaja jioni, kaja kwangu mimi, nimemmisi sijui siku tatu nini, chakula ananiletea nini, ndio kasha nishashiba, nataka mma. Kwa sababu katika vyakula sio za chips unazompelekea, biriani unampelekea, ubwabwa unampelekea, akala akashiba, ukaona chakula hiki ni lazima kumpa, lakini kuna ambacho kina ulazima zaidi, kwa sababu hiki cha kwanza akikosa kwako, atapiga simu kwa shosti, atapiga simu kwa jirani, atampigia simu babake mdogo, mamake mdogo, leo tunalala na njaa. Lakini hiki cha pili atakipata wapi? Atakipata wapi kama si kwako wewe? Sasa ile jamaa anakuja, nenda haraka haraka, yuko kwenye hiyo mma sasa. Mwanangu wa mashetani yamepanda sasa.
Wakati ule mashetani yamepanda, ndo wako katikati. Nyi watoto wadogo fungeni masikio, nyi wanafunzi, wewe umetoa macho sana hapo. Simu inapigwa, simu inapigwa, maana simu aliiweka karibu, inapigwa kutoka kwa ule mke wa pili yule ambaye ndo ametoka kule, kakaa siku tatu, leo siku ya tatu kaja hapa. Simu yapigwa, aichukua. Ehe, wasemaje mke wangu? Huyu mke anasikia hapa. Ah, nimekuwa na hamu sana na wewe, nimekumisi, hebu njoo mara moja uje unipe mambo huko. Jamaa anatoa dhakari yake, anatoka, yule mwanamke anasikia ile, anatoka, anamwacha mwanamke huyu, anarudi kule kwa mwanamke yule. Hii ni haki kweli hii? Mnajua mtu akishakuwa ndo ameshapagawa, amechagawa tena, jamani, kweli ni haki hii? Haifanywi na wanawake, yafanywa na nyinyi wanaume. Yako mengi mno, tusiyazungumze. Mtatufuata huko tutakakowaambia mtufuate, na hamtaki kutufuata, ndio maana mkutana na majanga. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, nataka wanaume wawe wanaume kweli, kwa sababu wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Dalili ziko nyingi mno za jambo hili. Nyinyi hamjapata dalili yenyewe, lakini kimazingira tu mmejibu kwamba ni kweli wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanaume kweli. Lakini nyinyi mkiwa ovyo na wanawake watakuwa ovyo. Wanango wamefunzwa wakindengereko, watoto wakinani nini, wakidigo, wana hawa watani zangu kina nani hawa? Wazaramu, wana wachezwa kwa ajili yenu nyinyi wanaume. Ukakae na mume wake hivi, wewe umechezwa wapi? Na wauliza wewe umechezwa wapi? Mwenye wake wawili, watatu, wanne, umechezwa wapi? Ndio maana unakuja fanya mambo ya ovyo. Waingia tu umepata shilingi zako elfu milioni moja, una kijumba chako na gari chako, unakwenda kwa mtoto watu anakufanyia mambo mazuri, wewe unaleta balaa. Na nilizungumza tena ili kwamba mtoto wa watu anakuja na udi mzuri kaununua kwa Shempemba hapo nje, anajifukiza, wewe unamwambia mwanangu uniwezi, mmeaga kwetu. Yaani unaona anakoroga kwa sababu hujui chochote, mpokongo mzungu wa reli. Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumshukuru Allah, rehma na amani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tafiti zinaonyesha kwamba ndoa nyingi wanaotangulia kufa ni nani? Ni wanaume. Mtegee dishi, usinitegee tena. Yaani wanaume tunaongoza kufa. Moja ya sababu ni kwamba gap la uoaji. Wanaume wengi unakuta una miaka 50 unaoa binti unampita miaka 20, 15. Kwa sababu ya kwanza, wengi tuliooa tunaoa wanawake wadogo, wanaume tuko juu kiumri, moja ya sababu. Lakini sababu ya pili ni kwamba wanaume tumeshindwa kuzinunua nyoyo za wake zetu kwenye majumba. Yaani kama kuna eneo tuliofeli, tumeshindwa kuzinunua nyoyo za familia, kuanzia za mke na watoto, bali wanawake ndio wanaozinunua nyoyo za nani? Za watoto. Inawezekana mwanamume umeajiriwa, unalipwa mshahara, unakosa kuvaa nguo nzuri, akili inayumba. Kwa maisha tulionayo sasa hivi, kutafuta mia kwa tochi. Sasa unarudi nyumbani, lakini majukumu yanakuhitaji, unahangaika, unasema uongo, mbinu zote unatumia, hata offside unacheza, mradi nyumbani kieleweke. Lakini mahusiano yako na mke yako vizuri, ni kweli unalipia ada watoto, ni kweli unapeleka chakula, unalipa kodi, lakini you are too harsh. You are not that much romantic. Una mapenzi. Umenyauka. Dikteta wewe. Unakuwaje dikteta kwa ua? Jamani, ua sifa yake ua linanukia. Ua lenye kunukia hata kipepeo analielewa. Ua lenye kunukia hata nyuki na ukali wake analielewa. Au nyinyi mnasemaje? Sasa hili ua hili linatakiwa linukie, wa kumnukia yuko wapi? Kwa namna unavyoishi na mkeo kwa mazingira ya utata, unampiga sometimes, unampiga mke mbele ya nani? Ya watoto. Mke analia mbele ya watoto.
Ni kweli unalipa ada, ni kweli kila kitu, lakini hauna mapenzi, umtengei mke muda, unamwaga machozi. Yeye anajitetea kwa watoto, watoto hufika mara wanamhurumia mama yao, wanamuona mama yao ndio anayefanya nini, anayeteseka. Na mama yao anaambia, mnaona baba yenu, baba yenu, yani mashtaka yanakuwa mengi. Ile hali inapandwa, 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 watoto wanakuwa wanakuona wewe ni adui, mbali ya kuwa unalipa ada kila kitu. Lakini baadaye sasa maisha, watoto wale wamesha, mama kafight, kavumilia, kakaa kwako, sio kama kakupenda, kavumilia ili watoto wake wafanye nini, wapate kukua. Sasa wameshakuwa, wamepata ajira, wanaanza kuingiza watoto wale. Mama ameshawekeza kwenye mioyo, hata wakipata hela wataanza kumjali nani? Mama yao. Kama ni nyumba watamjengea nani? Haya, kama ni simu watapiga kusalimia mkeo na mkeo. Atakayeongea dakika 30 ni nani? Wewe unapewa dakika moja, tuna baba yenu yupo, amsalimieni. Haya, kenge wewe. Mnasemaje, kweli uongo? Kwa hiyo mbali ya kuwa tunahangaika maisha, lakini baadaye kikifika kipindi uwezo wa kutafuta umeisha. Kikifika kipindi ajira tena uwezo umechoka. Mama mtaji wake ni hawa watoto, wewe huna nafasi. Ndio maana unakuta wanaume wengi sasa wanapata frustration, wanakufa mapema. Hebu angalia mahusiano yako wewe na mkeo. Umenunua moyo wa mkeo? Umenunua nyoyo za watoto? Hebu tuone utamaduni. Sometimes tutenge muda. Japo kweli wewe mko busy kuhangaika, siku nyingine unaweza ukaa nyumbani na zawadi, unaita watoto na kukimbilia, unawapa vizawadi, unanunua nyoyo, japo unakuwa mbali, lakini unanunua nyoyo. Sasa mwingine hata ratiba za kutenga muda huna, una kazi tu mnyama mnyama, kaa nyama nyama. Nyumbani umekuwa nani chini ya kiwango. Inna lillahi. Dada mmoja analia, nimemkuta Gongo la Mboto, ana vitoto viwili, amekaa chini baada ya kutembeza tenga la mchicha mtaani, mchicha hautoki. Mabwana nyinyi mashuhuda, sasa hivi wanaume wenyewe kuhangaika kutafuta mia kwa tochi, je, mke naye inakuwaje? Sasa yule dada akatembeza mchicha, mtoto mmoja yuko mgongoni, mwingine kamtanguliza mbele, mchicha hautoki. Sasa umefika mara mama maziwa yatoki, chakula hana, na watoto wanalia. Huyu mwingine analia chakula, mwingine analilia maziwa, ziwa halitoki na chakula cha kuwapa watoto hana. Wamebakia sasa wote wanalia, wamekaa chini wanalia. Tunamuuliza yule mama, kuna tukio gani umefiwa? Anasema hapana, mimi nimeachwa na wiki moja tangia nipewe nini jamani? Talaka. Lakini bahati mbaya nimetimliwa, hata eda sijawekwa. Eda sijawekwa na yale matumizi tena. Bahati mbaya kinachouliza, mimi nimesilimishwa, nilikuwa Mkristo, nyumbani kwangu nimekata mahusiano, familia yote imenitenga, na waliniambia hao Waislamu wanakusilimisha, wanakuja kwa sababu ya njaa ya mwili, atakutosa. Binti anasema nilimwamini 100 kwa 100, nimejua nakwenda kwa Muislamu. Bahati mbaya sasa nyumbani kwangu hakurudiki, na vitoto navyo, tenga la mchicha alitoki, mama chozi la mwanamke. Ikiwa huyo analizwa kwa sampuli, wewe unamlizaje mke wako? Mnamzungumzaje mwanamume ambaye ameanza maisha na mke, mke akakubali kulala chini, kakubali, mke kakubali kula michemsho, kakubali, kayagusa maisha yako mpaka hapo ulipofikia. Mkeo ana mchango wewe. Malaya huwezi kumpelekea matembele, lakini mke tembele anakula analielewa. Aliyegusa maisha sasa umefika muda wa kutumia, anaonekana hafai. Leo unahangaika na malaya, unaona wanashepo. Huyu aliyeweza kushiriki kupanda mbegu wanakuja kuvuna wengine. Kwa nini Mungu asikulani? Hapo hapo ulipo, kabla hujaondoka mtambani, sema na moyo wako katika mchango wako wa maisha hapo ulipofika, hivi unajali mkeo amegusa maisha yako? Sema na moyo wako. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.